Waswahili na kuiteni huku kuna jambo kumhusu Mwijaku. Mwijaku amewajia juu wa Kenya kuhusiana na swala zima ambalo linaendelea hapa Tanzania, sakata la Tundu Lissu linaloendelea, lakini pia vile vile Wakenya kumjia juu rais wetu Dr. Samia Suluhu, na amezungumza na kukazia kwamba Wakenya yanawashinda ya kwao na kuzungumza ya kwetu. Sasa mumsikilize kidogo hapa Mwijaku, na ametuma ujumbe pia kwa Mange Kimambi kwa kile ambacho alichokuwa akizungumza sana kuhusiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mheshimiwa Samia Suluhu. Hebu tumsikilize kidogo hapa Mwijaku, alafu tarudi hapa kutanabai kuhusiana na haya mambo yanavyoendelea huko mitandaoni na yanavyoendelea kiujumla hapa Tanzania. Je, yuko sahihi kuzungumza hivi Mwijaku ama hayuko sahihi? Rungu lipo kwenu wa Tanzania.
Speech ya Mheshimiwa Rais jana imeweka very clear, very clear kuwa hatuhitaji watu walioharibu katika nchi zao kuja kwetu kuharibu. Sasa this is good news kwa Wakenya wote. Don't test us, please. You Kenyans, we respect you, we love you, but when you test us, when you open your mouth, it's hard for us to handle it. It's hard for us to handle it. If you think Tanzania ni jalala, unaweza ukaongea chochote, you are wrong. If you think you are clever, you can solve your own problem. Madam Martha Karua, you guys, you have your problems with Gen Z. Why don't you sit down and solve your own problem if you are clever? Why? Everyone, oh, I'm coming to Tanzania to watch what? Oh, no. Mind your own business, please. Mind your own business. We have our own business. Sisi tunajua jinsi gani ya kuhandle our problems. Na tunao wazee. We have our elders over here. We have Mzee Kikwete, we have Mama Anna Mkapa, we have Mama Maria, we have Mama... We have our own. Tunaweza tukasolve problems zetu sisi wenyewe. Don't open your mouth and giving us advice. Who are you? Do you think you are clever? Tanzania, we are leading East Africa. We are leading. Hapa ni kuambieni, sisi we love each other. Mtu wa Chadema anampenda mtu wa CCM, mtu wa CCM anampenda mtu wa Chauma, mtu wa Chauma anampenda mtu wa ACT. Usifikirie tukisimama kwenye majukwaa tunavyopeana vijembe ukafikiri sisi tuna chuki. Hatuna chuki. Tayari rais wetu ametuunganisha pamoja. Serikali ya awamu ya sita imetufanya marafiki, lakini tukaa kwenye majukwaa tunapeana vijembe. That's our culture. Ni tamaduni zetu hizo kupeana vijembe. So don't give us advice. Naona you open your mouth blah blah blah. This last warning. Don't ever, don't ever mention our president there. Don't ever. Don't ever, and don't test us. We know how to handle our problem. If you touch us, you Kenyans, you'll be in bad situation. Tunao watu wenu hapa, they are beggars there at Kariakoo. Tunao watu wenu hapa, wapo hapo Mburahati, they are wanaombaomba. Lakini we handle them like brothers. Sasa don't test us. Msifanye tuwarudishe. Msifanye tuwafate tuwasengenye. Don't ever respect. Put some respect to our government. Put some respect to our country. This is Tanzania. We know how to handle our stuff. Baba wa taifa alitutengenezea misingi ya kusolve matatizo yetu sisi wenyewe. We know how to handle our problems. Ulishasikia siku Tanzania tumerushiana mabomu? Ulishasikia siku Tanzania tumeuana? Because we know how to handle our problem. Sisi tulilelewa kimaadili, sio kama nyinyi wa Kenya. Mnafungua midomo yenu ovyo ovyo tu. Put some respect to our countries. And this is DC Mwijaku. This is last warning. Mimi nikisema hakuna mtu kuongea.
Hayo ni maneno yake Mwijaku akizungumzia sakata zima ambalo linaendelea hapa nchini kwetu Tanzania kuhusiana na Tundu Lissu kushikiliwa kule mahakamani, lakini pia vile vile Wakenya kumsema rais mtukufu wetu wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu kwamba ni jambo ambalo haliwahusu, kwamba wao wadili na mambo yao ambayo yanawashinda, hawawezi kuja kuingilia katika mambo yetu ambayo tunaweza kuyahendo sisi wenyewe wa Tanzania. So hayo ni maneno yake Mwijaku jamani. Sasa wa Tanzania ni wakati wetu sasa kuja kuni comment hapa, ku comment kuhusiana na Mwijaku kwa hili aliloongea, ni kwamba Wakenya wa mind their own business, ama waendelee kutuingilia katika siasa zetu. Jamani, mimi naitwa Mswahilina. Ili uendelee kuwa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.